Na alipoaga dunia Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa wale watu ambao kwamba walimkosha Mtume, wa kwanza ni Saidina Ali. Ni katika watu ambao kwamba walimkosha Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, watu wake wa karibu, na ami yake Abbas, na watoto wake wawili, watoto wa Abbas, Al-Fadl na Qutham, na hibu Rasulillah Usama ibn Zaid, na maula Rasulillah Shuqran. Hawa ndio watu ambao kwamba walimkosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini aliochukua nafasi kubwa katika kumwosha Mtume alikuwa ni Saidina Ali. Anasema Saidina Ali, ghassaltu Rasulallah sallallahu alaihi wasallama faja'altu andhuru ma yakunu min almayit falam ara shay'a wa kana tayyiban hayyan wa maita. Wakati nilipokuwa namuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nikimtizama Mtume. Je, uchafu ambao kwamba unatoka kwa watu wakati tunawaosha, je, ni sawa na wakati wa kumosha Mtume? Saidina Ali anasema sikuona uchafu wowote ukitoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni mzuri akiwa hai na alikuwa ni mzuri pia baada ya kuaga dunia. Saidina Ali ni miongoni mwao. Saidina Ali, ndugu Waislamu, ni miongoni mwa wale walioingia ndani ya kaburi na kupokea mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuuzika. Katika watu watatu walioingia ndani ya kaburi ni Saidina Ali na ami yake Abbas na mtoto wake Al-Fadl. Katika watu waliopokea mwili wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na kuuzika, Saidina Ali radhiyallahu anhu wa ardah ni mmoja wao.